Oh yes, bana, mambo vipi? Na hii ni Habari Digital, karibu kwenye Entertainment Update kwa siku hii hapa ya leo. Tuko na mengi ya kuweza kukujuza, lakini kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, mmiliki wa record label ya WCB Wasafi. Sasa Diamond ametupa huu ukweli ambao amekaa nao moyoni kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu. Ni ukweli gani huu ambao Diamond Platnumz ameamua kutuweka wazi kuhusiana na swala zima la yeye kuoa? Of course iko hivi. Diamond Platnumz anasema ya kwamba alishawahi kuoa kipindi cha nyuma, lakini kuna siku atakuja kuzungumza ukweli. Ni kwa nini na ndoa hiyo alimuoa nani? Hii ni Habari Digital. Make sure una subscribe, lakini pia una comment, una like na unashirikisha taarifa zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi naitwa Manoni, Mr Entertainment bane. Sasa Diamond ameshare na sisi ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni ujumbe hupi huo? Sasa ameandika hivi, naomba ninukuu na nikusomee kupitia Habari Digital kwa siku hii hapa ya leo. Miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu. Inatakiwa kuwa na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndiyo maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita yako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Hakuishia hapo, Simba Diamond Platnumz au Vibana ambaye ni mmiliki wa record label ya WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media. Diamond akamaliza kwa kuandika hivi: anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa huyu ni Diamond Platnumz ambaye kwa siku ya leo ameamua kuvunja ukimya na kuweka mambo yote hadharani. Sasa wengi wanataka kufahamu nani huyu ambaye Diamond Platnumz alimuoa na ilikuwaje pengine. Mpaka sasa hatuelewi lolote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake ya ndoa ambayo alishawahi kuoa kipindi hicho cha nyuma, lakini hakutaka kuweka wazi chochote. Lakini leo aliamua kushare hizi video pamoja na picha kwenye akaunti yake ya Instagram na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeusoma right now kupitia Habari Digital. Hizi ni updates za entertainment updates kupitia Habari Digital na zimewasilishwa kwako na Manon MJ kwa siku hii hapa leo. Bana, naomba nisome comment mbili tatu, baada ya hapo tuweze kusign out. So baadhi ya watu wamejitokeza na kuweza kumpongeza, umeona bana, kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Kuna Nifa, lakini pia Baba Levo hapa nimeona ameandika, amekuja amecomment na kuweka emoji za fire pamoja na kushukuru, lakini wengi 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 of course wameweza kuandika comment zao hapa kwenye post hii ambayo imewekwa na mmiliki wa record label WCB Wasafi Diamond Platnumz. Nifa akaandika hivi, wewe hata ukituchanganya sisi hatuchanganyiki, tumeelewa kwamba umeoa. Umeona bana, akamaliza kwa kusema aiwewe eh? Sawa, huyu ni Nifa, lakini Fedha Ali pia naye alikuja ka comment hapa kwenye hii posti kwa kuandika hapo ikawaje ndo sijaelewa. Mi natamani ningemaliza kwamba umeoa na mko pamoja Na mnatafuta na mna furaha na hamuachani. Of course wengi wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kwenye hii posti hapa, lakini of course hali ndio iko hivyo, na hicho ndicho ambacho kimewashtua kidogo watu wengi ambao wamekuwa na maswali kuhusiana na Diamond Platnumz anaoa lini na vitu kama hivi hapo. So takumbuka pia hata siku za hivi karibuni kwenye harusi ya Juma Jux aliulizwa hili swali Diamond Platnumz na akaishia kucheka tu, jambo ambalo alilibeba Watanzania na kuishi nalo kupitia mitandao ya kijamii na kusema Simba huyu tunayemfahamu sisi hata siku moja haiwezi kutokea kaoa. So Diamond Platnumz ameamua kujibu hoja pengine za watu ambao walikuwa wakidoubt kwamba kwa nini Diamond Platnumz baada ya kuulizwa ile siku ya harusi ya Juma Jux kwamba ataoa lini akabakia kucheka tu na kusema akaishia hapo kutoa majibu ambayo ni pengine watu walikuwa wanategemea kuweza kusikia kwamba Diamond Platnumz angejibu hivyo. Mimi naomba niishie hapa kwa leo. Mengine zaidi hakikisha una subscribe. Hii hapa ni Habari Digital. Mimi naitwa Manon MJ na ulikuwa ukisikiliza Entertainment Updates za Habari Digital. Until next time, tuna sign out. Ciao.